Platform, usiwe na jealousy, usiwe na pingamizi za nini?
Sure. Tunataka tuzungumze kwa sababu Amadai ni msanii mzuri, amefanya vitu vikubwa, lakini yeye amezungumza kwenye interview kwamba leo anatoa rasmi kabisa kwamba anaenda kufanya battle na kakake. Ili battle amelipokea kabisa mzee Mnyama.
Mimi Amadai alikuwa anataka kuja na gari yake, lakini tuna battle kweli. Unajua tukiwa kwenye stage hakuna ushikaji. Sababu najua dogo atanitoa nishai. Alafu mimi mtu mzima au vipi bwana? Sikubali. Hapa tumekaa tu, we give each other like a chemistry. Sababu at the end of the day this is business. Haiwezi ikawa tu kama la ndio tunabishana hapana.
Lakini pia kuweka sawa hapo, TID ni bro, ni legend, ni mwasisi. Ukizungumzia waasisi wa muziki huu wa live Tanzania, huwezi kumwacha TID. Umeona bana, mimi Hamadai nina mengi sana nataka kujifunza kwa my brother TID. Najifunzaje? Najifunza kupitia nini? Siwezi kumwambia bro, nataka nianze kuwa na darasa uje unielekeze baadhi ya moja mbili tatu. Haiwezekani. Kupitia njia hii. Umeelewa vizuri? Kwanza awe TID mpaka kukubali hiyo battle ya stage moja na Hamadai, hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama okay.
Hey babes, uko wapi? I'm outside. Umeona jamaa wana kamera nyingi wananimulika mulika. Black car. It's me, the handsome guy. Come over. Bwana basi kausheni bwana, inatosha bwana.
Tumalize mnyama.
TID, mimi nikupongeza sana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao linapotokea swala la ku appreciate watu una appreciate kweli. Leo kwa tunatoka Dodoma, umeona gari picha ya Diamond iko nyuma, ukasema wow, ka show love, kamulika na ukazungumza pia na ukaposti pia. Tuanzie kwanza kwenye hilo. TID, na maana gani hasa kwako?
No, sometimes when you appreciate it, it gives you value. You see what happened right now? Nimepresent mzigo kwa Chibu. Then I called him. Alikuwa na kazi zake, akanambia mzee Kigogo, what do you want? Nikamwambia I need a media partner kwenye project yangu ni hivi na hivi na hivi. Akanambia mpigie simu Nelly mweleze. Ingekuwa sehemu nyingine ningepata tabu sana. Lakini unapata mtu anaku appreciate. Why can't you appreciate it back? Na hii haishii hapa kwangu because he has a lot of opportunities that I can make a good use of it. Mi simuonei wivu. Mimi I'm a multi-talented. Ndio kama vile unavyokutana na Amadai hadi tumetengeneza hili swala ni swala la Amadai. Hili la live band, it was his idea. Alivyonieleza nikasema this is money. Kwa hiyo tutapata hela mbuzi hatuwapi chochote.
TID kaongezea ukasema
Katika ile posti yako kuna ulizungumzia pia kwamba endelea kuwanyoosha Baba Simba, kwa maana unaamini katika wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa Simba ni number one kwa kunyoosha.
Nafikiri hilo swala halina discussion. Hata kama katika umepewa ile nani multiple choice A B C D jina moja. We have to support this kid, man. We have to support this guy. Hiyo mambo ya Grammy nini, it can be possible when he still put the consistency azofanya hapa. Unajua Tanzania sasa hivi tumekuwa a mega music hub. Watu wanatoka sehemu nyingine, watu wanataka kuja hapa. It's because we have some icons that are representing. Lakini ungekuwa na icon mwingine anavaa mapete anatoa kama sumu, mimi I can't afford that. Please, I'm going. Can I go please? Why you passing around? Afu hii ndo Dully Sykes utasikia da madoa, da madoa.
Unamwambiaje Chila TID? Unamwambiaje Chila kwa yeye anasema kwamba dau lako la 150 kama alipo hivi. Unamwambiaje Chila? Naona unacheka kwa dharau TID.
Nasikitika.
Sema siku kali sana leo.
Nasikitika.
Unasikitika sana. Hebu mwambie chochote.
Alafu weza mini, yani my boss engineer alivyosikia kwamba hiyo dau la 150 ni uongo, kaongeza
Kakutia 200.
200 baba. Ah! Why? Why between my Mulika black car? It's me, the handsome guy. Come over. Bwana basi kausheni bwana, inatosha bwana.
Tumalize mjango.
TID, mimi nikupongeza sana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao linapotokea swala la ku appreciate watu una appreciate kweli. Leo kwa tunatoka Dodoma, umeona gari picha ya Diamond iko nyuma, ukasema wow, ka show love, kamulika na ukazungumza pia na ukaposti pia. Tuanzie kwanza kwenye hilo. TID, na maana gani hasa kwako?
No, sometimes when you appreciate it gives you value. You see what happened right now. Nimepresent mzigo kwa Chibu. Then I called him. Alikuwa na kazi zake, akanambia, "Mzee Kigogo, what do you want?" Nikamwambia, "I need a media partner kwenye project yangu, ni hivi na hivi na hivi." Akanambia, "Mpigie simu Nelly mweleze." Ingekuwa sehemu nyingine ningepata tabu sana. Lakini unapata mtu anaku appreciate. Why can't you appreciate it back? Na hii haishii hapa kwangu because he has a lot of opportunities that I can make a good use of it. Mi simuonei wivu. Mimi I'm a multi-talented. Ndo kama vile unavyokutana na Amadai hadi tumetengeneza hili swala ni swala la Amadai, hili la live band.
Yeah, for sure.
It was his idea. Alivyonieleza nikasema, "This is money." Kwa hiyo tutapata hela mbuzi hatuwapi chochote.
TID kuongezea ukasema
Sawa, kwenye ile posti yako kuna ulizungumzia pia kwamba endelea kuwanyoosha Baba Simba, kwa maana unaamini katika wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa Simba ni number one kwa kunyoosha.
Nafikiri hilo swala halina discussion. Hata kama katika umepewa ile nani multiple choice A B C D jina moja. We have to support this kid, man. We have to support this guy. Hiyo mambo ya Grammy nini, it can be possible when he still put the consistency azofanya hapa. Unajua Tanzania sasa hivi tumekuwa a mega music hub. Watu wanaotoka sehemu nyingine, watu wanataka kuja hapa. It's because we have some icons that are representing. Lakini ungekuwa na icon mwingine anavaa mapete anatoa kama sumu, mimi I can't afford that. Please, I'm going. Can I go, please? Why you passing around? Afu hii ndo Dully Sykes utasikia da madoa da madoa.
Unamwambiaje Chila TID? Unamwambiaje Chila kwa yeye anasema kwamba dau lako la 150 kama alipo hivi. Unamwambiaje Chila? Naona unacheka kwa dharau TID.
Nasikitika.
Sema siku kali sana leo.
Nasikitika.
Unasikitika sana. Hebu mwambie chochote.
Alafu weza mini, yani my boss engineer alivyosikia kwamba hiyo dau la 150 ni uongo, kaongeza
Kakutia 200.
200 baba. Ah! Why? Why between my